Qulubina law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim au ma allafta baina qulubina walakinna Allaha allafa bainana. Wassalatu wassalam ala khairi man da'a ila alwahda wal-i'tisam wa nahana 'an at-tafriqa wal-inqisam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa atba'ihi wa hizbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wa da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathira la'allakum tuflihun wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Wa yaqulu alayhi afdalu salatu wassalam: inna Allaha, alhadith yarwihi Abu Hurairah radhiyallahu anhu, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha. Yarda lakum alla ta'budu, an ta'budu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tasalahu man wallahu Allahu amrakum, wa yakrahu lakum thalatha. Qila wa qal wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal, au kama qala alayhi salatu wassalam. Wa yaqulu ash-sha'ir: tayru al-hana wal muna tagharrat bil Mustafa al-fard mu'tamad baha qad faqa ya Muhammad ya shafi'a an-nas yawma ghad. Nawwaraka Allahu ya jamil ma haza taqwaqa man aba fa anta nurun wala mathil man i'tana fika qad rashad qad khassaka Allahu bil ataya wa bis sajaya bila adad. Narjuka ya munqidha al baraya ya manba'a al husni was sana. Ikhwati fillah, ahbab rasulillah, ya ushaq an-nabiy Muhammadin, marhaban bikum ila hadhihi al-hafl al-maymun wa ila hadhihi al-munasaba at-tayyiba. Ijtama'na min ajli as-salati was-salami ala habibi al-Mustafa Muhammadin. Nas'al Allah rabb al-arsh al-azim an yamudda ilayna binasrihi wa an yukhrijana min hadha al-maqam wa nahnu aminina salimin mutma'innin raji'ina ila diyarina wa nahnu iktasabna ashadda akthara ath-thawab. Innahu subhanahu waliyu tawfiq wal qadiru alayhi. Wapenzi ndugu zangu mashekhe mliokuwa hapa, ndugu zangu mashekhe wenyeji na mashekhe wageni, maustadhi wenyeji na wageni, lakini katika jambo la mtume hakuna mgeni. Kulluna ahlul balad, kulluna ahlul mantaqa, laisa hunaka man tahufuhu alghurba, hakuna anayefunikwa na wageni madamu jambo ni la Mtume Muhammad. Kwa nafasi hii namshukuru Mwenyezi Mungu Subhana Na kumtakia rehma nyingi na amani kipenzi wa Mwenyezi Mungu, kipenzi wetu mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, mimi sitokuwa na mbwembwe katika maongezi yangu, bali niingie katika kile nilichoombwa nikiseme, na si jambo lingine. Allabibu yafahamu bil ishara, al-ayat tushiru wa tunawihu ala annani uridu an adkhula fi madatin qayyima wa hiya almada allati tuassisu wahdatana wa tubni lana bunyatan tahtiyatin wa fawqiyya, ala wa hiya wahdatul umma. Hiyo ndiyo mada. Aya zimeonyesha mimi nazungumza nini au nataka kuzungumza nini, lakini hadithi niloileta ya Abu Huraira imeonyesha nataka niseme nini. Illa abiyat niliona nitasharraf nitabaruku na mtume wetu Muhammadin. Ni mshair akimzungumza ndege ambaye alikuwa akimuimbia kwa madaha mtume. Ndege, mtume ambaye hayupo wa kufananishwa naye hapa wala Tanzania wala Amerika wala Rusia wala China wala dunia nzima, hayupo. Fahina qaruba awanu wad'i hadha alhabibi a'lanat as-samawati wal arduna wa man fihinna bitarhibi. Hebu angalia beti ya Sayyid Al-Habshi, anasema katika Simtu Durar, wakati imefikia sasa mtume kuzaliwa, kwamba sasa mtume analetwa, anazaliwa ulimwenguni. Waliotangaza sio hawa wanaotembea na magari ya advertisement wakasema leo kuna maulidi, leo kuna mpira. La, mbingu saba zilitangaza na ardhi saba, na vyote viliomo ndani yake vilifurahi kwa ujio na kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad. Huyu alizaliwa hivyo. Yeye alikuwa ni mzuri, hana mfano katika uzuri wake, na alikuwa mkamilifu, hana mapungufu katika ukamilifu wake. Huwa basharun la kalbashar, alikuwa ni kiumbe kama mimi, lakini kwa sifa sio kama mimi na wewe. Huyo ni Muhammad. Mtume huyu kitu kikubwa alichokifanya akiwa Madinatul Munawwara ni maelekezo ya Muumba kuwaunganisha Waislamu waliokubali Uislamu mapema pale Madina, Ausi wal Khazraj. Hakuweza mtume kufanya jambo lolote penye farka, penye magomvi, penye upekepeke, hapaingii kalima at-tauhid. Mahala ambapo watu wanatamazuk, wamejitia katika mpasuko wowote wao, mahala pale ni pazito, mahala pale ni muhali kupata mafanikio. Mtume alipoingia mahala ugenini, cha kwanza aliwaunganisha wawe kitu kimoja. Allah anasema katika sura Al-Anfal aya nambari 63, wa allafa baina qulubihim, akawaunganisha kati ya mioyo yao. Anaunganisha mioyo, baina qulubihim, mioyo yao anaiunganisha. Mnaweza mkafanya suluhu, kumbe mwafanya suluhu ya kiwiliwili, matokeo yake magomvi hayeshi.
Inayotakiwa kuunganishwa ni mioyo, watu wapendane kidhati, baina qulubihim, jambo ambalo ugumu wake, nisikilize vizuri, jambo ambalo ugumu wake, lau anfaqta ma fil ardi jamia, kama utaweza kuvitoa vyote ardhini, vyote madini yote ya Urusi, dhahabu zile za Urusi ni ya kwanza duniani, gesi ya Urusi, mafuta ya Saudi Arabia yote manake ni ya kwanza duniani kwa mafuta, uranium ya Urusi ni ya kwanza duniani kwa uranium, ngano ya Ukraine ni ya kwanza kwa ngano. Alafu pia uzame zaidi, uende ukatoe chuma cha Urusi ni ya kwanza duniani, lakini ukaichukue gesi ambayo inayoongoza ni Urusi, inayofuatia ni Qatar. Alafu hivi vyote uvitoe kwa lengo la kuwaunganisha watu. Ma alafta baina qulubihim, huwezi kuunganisha mioyo yao, walakinna Allaha alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu aliwaunganisha. Sasa kazi hii nzito, atokea mtu dhaifu anakuja kuuvunja muunganiko huu ambao gharama yake haifananishwi na chochote katika ardhi hii. Alafu wewe unatumia neno lako dogo rahisi sana, naleta habari za pauka pakawa, unaziingiza kwenye watu walioshikamana, ujanja ujanja, umbea umbea. Tena utamkuta ni mwanaume ana familia, mbea, anaingia katika swafu ya watu waliokaa pamoja kama hivi, tumekaa vizuri, twapendana, yeye anaumia, anapata tabu, akila hashibi, aulizwa unani? Anasema ah, mimi bwana sifurahishwi. Hakuna nini? Si wale bwana wanakuwa kila siku wako pamoja, wanatembea pamoja. Ah, hilo tu. Naam, tuna watu hatari ndugu zangu, jambo ambalo limegharimu. Mungu mwenyewe anasifu, lau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah anaizungumza asili kwa sababu asili ni ile ambayo alianzisha Bwana Mtume Muhammad. Yeye Mtume ndo kaanzisha asili, aha baina almuhajirina wal ansar. Baada ya pale akaeka udugu wa wale waliotoka Maka na wale waliokuwa Madina, wawe ndugu kitu kimoja, kama leo Kigoma na watu wa Tabora, udugu huu ni mkubwa. Alafu anatokea mtu mmoja anakula yale makande, sawa eh? Alafu anatembelea baskeli, tuko pamoja eh? Zaidi ya hapo nyumba yake ya nyasi, lakini mpekupeku huyo haijapata kutokea. Anaingiza kuwafarikisha watu walioungana wakawa moja, analeta maneno tu. Leo watu wa Kigoma wamekuja kumuimba Sheikh Ahmed Swedi Kaite hapa. Raha iliyoje, raha iliyoje! Leo twafahari sisi mashehe kuona kwamba kumbe shekhe wetu hata Kigoma wanatoa thamani kubwa kumpa. Leo twataka ifike mahala hali hii tuipeleke Dar es Salaam, hali hii iende Tanga, hali hii iende Mwanza, watu washikamane, na ambaye anaweza kutuweka pamoja ni huyu Nabiullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema anayaridhia matatu. Mtume anasema hadithi ya Abu Huraira, anayaridhia matatu alafu anayachukia matatu. La kwanza ambalo anaridhia, aabudiwe yeye, asishirikishwe na chochote. Shirki ni kitu kibaya. Mshirikina si mtu mzuri. Mshirikina ameunganishwa katika orodha ya watu wabaya kwa Waislamu kwa aya Suratul Maida, la tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku, utawakuta Watu wenye uadui mkubwa na wale walioamini ni Mayahudi na wale washirikina. Hawa ni watu wabaya kwa Waislamu. Mshirikina si mtu wa kumpa aina yoyote ya ukaribu na mapenzi, ni mtu mbaya, hatafika mahala kama hata acha ushirikina wake akampenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad na Waislamu. Na Myahudi hata ufanyeje. Leo nilikuwa nazungumza msikitini pale Ijumaa, kina Ngariba na kina Mazinge na kina Kawemba, kaka zetu waliokwenda mbele ya haki, Allah warahamu, na wanaoendelea hawa waliokuwa Dar es Salaam wamefanya kazi kubwa sana, wamewasilimisha sana Wakristo, lakini kusikia kuna Myahudi kasilimu ni 10 kwa 1. Myahudi ni mtu mzito katika imani na ndiye adui nambari 1 wa Uislamu. Sasa hili ni jambo ambalo kila Muislamu afahamu, Mungu atakiwa aabudiwe pekee, alafu asishirikishwe. Lakini jambo la pili kubwa, anasema mshikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarkiane. Na hii ni aya nambari 103 Suratu Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hebu angalia aya hii kwanza, sudirat biwawi la atifa, imeanzishwa kwa wao ya atfi iliyotokana na aya tangulizi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqa tuqati. Siwezi nikaeleza kwa kina kwa sababu ya muda, lakini ikaja na fi'lu amrin ambayo kibalagha al-amru yufidu alwujuba, na kiusuli al-amru yufidu alwujub ma lam tasrifuhu qarina. Kama karina hakuna, amri ikaja, ile amri ni lilwujubi. Nyie mwafahamu kwamba ikija nahayu litaharim, ikija amru lilwujubi, sawaan akana hadha dars balaghiyun au usuli. Tuko pamoja? Hii ndiyo madululat al-amr wan-nahy. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo Allah akisema wa'tasimu ni amri, tuipate amri iliyosema la, nahi iliyosema la ta'tasimu, haipo. Au iftariku, ije amri bagua, tenganeni, jipasueni, muwe mipasuko pasuko, hatuioni. Ukamuona Muislamu tena yatasama bisheikh au bil ustadh au bil murshid au bidaiya, lakinahu yad'u ila alfarqa, fa'lam innahu shaykhun fashilun wa ma'awahu an-nar wa bi'sa al-masir. Huyo si shekhe. Laisa kullu man yatasamma bi sheikh fahuwa sheikh. Hunaka sheikh bisifati shaitan, man lam yakun lahu sheikh fashaitanu shaykhuhu. Asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ni shetani. Ndugu zangu, kushikamana sio jambo la khiari, kushikamana ni jambo la wajibu. Na waombeni wageni wetu na sisi wenyeji tuliokuwa hapa tudumishe mapenzi haya na mshikamano huu. Itokee tu kwamba sikuja Kigoma kwa sababu ya shida fulani au dharura fulani, lakini nipende kuja Kigoma kwa ajili ya Mtume. Jambo umeliona kwamba huwezi kulifanya, kaa kimya. Jambo umeliona halikupendezi, liache. Acha maneno maneno. Tukitaka tumzungumze Mtume, kwa yule ambaye ana chuki na Mtume, mtu huyo tuna shehena ya maneno ya kumwambia, lakini yatosha laana ya chuki kwa Mtume. Ukimchukia Mtume, basi ile laana haitamkwi automatic. Waarabu wanasema tilqaiyan, moja kwa moja na kukuta ile laana. Ni kama vile mzazi unaweza ukawa Ye hakuambii nimekulani, lakini wewe humpelekei sukari, anakunywa uji. Mchele umpelekei, anakula ugali, nyama upeleke, anakula kisamvu. Basi wewe ukifika pale wajifanya kama vile huelewi kinachoendelea, kumbe mzazi ana kinyongo, anapata tabu, amesema amechoka. Kuna laana nyingine ni silencer, kidogo kidogo. Tuko pamoja eh? Yani ukiziona kama hazipo kumbe zipo. Kuna watu wako kilana laana humu, wana matatizo makubwa, lakini ukimuuliza, mimi baba yangu hajawahi kuniambia mal'un, hajawahi kuniambia mal'un. Wewe si paka uambiwe, huna akili wewe. Wewe paka uambiwe nimekulani. Mzazi wakati mwingine ni zito kulitamka hilo, lakini chuki ya ndani inakuathiri wewe, inakuteketeza. Ndio wale wanaomchukia Mtume. Shekhe wangu Mtasha hapa alikuwa ananiambia, kwanza hawaishi muda mrefu, wanakufa mapema. Man ahabba Rasulallah atala Allahu umra, mwenye kumpenda Mtume Allah anarefusha umri wake. Wazee wa kinamna ile hawaonekani. Hii manqulu min Sheikh Mtasha, menukuu.
Iko kama
Barakallahu fikum Sheikh wangu. Shukran, barakallahu. Sheikh wangu Mtasha, mwanazuoni, anampenda Mtume kupita kiasi. Qata almasafa litalab alilmi hatta wasala ila Misra wa anhala alilma min afwahi rijal alladhina yusafuna bililmi walkarami waljud akhadha min indihim lakinahu lam yazal yuthni ala nabii Muhammadin.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu amesoma akaenda paka mbali, na mimi nimekwenda paka mbali, lakini hatujaona mahala kwamba mtume hafai kuswaliwa. Leo watokea watu wanamchezea mtume. Ndugu zangu, tushikamane na tuwafundishe vijana wetu kumpenda mtume. Faqa nabiyin fi ilmin wa fi karamin, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Sallu ala nabi. Amewazidia mitume wote katika umbile lake na tabia za bwana mtume, lakini hakuna aliyemsogea katika elimu yake na ukarimu wa bwana mtume Muhammad. Kiumbe kama huyu ambaye tunaamini hata Isa hakusogea, hata Zakaria hakusogea, hata Abul Anbiya hakusogea, alafu atoka mtu tena wakati mwingine katika hapa Tabora labda kazaliwa Itobo au kazaliwa hapo, basi kaenda kapata kafungua macho akaambiwa maneno, basi yeye anakuja kuyaleta maneno kama alivyoambiwa, anakuja kuivunja kazi ya mashehe walioifanya kwa tabu kwa miaka. Jamani, hata basi kama kuna makosa hivi, huoni tabu wewe kuvunja kazi nzito hii? Mashehe wamewatoa watu vijijini wakawafanya ni waungwana. Kuna mashehe wangapi leo wanatamba asili yao ni vijijini, wamelelewa na mashehe zetu, wamelishwa vyakula, wamesomeshwa, wakatolewa tongo tongo. Eti kupanda ndege tu kwenda mahala kwaitwa bara Arabu, basi imekuwa ndo kishindo. Ni jambo la ajabu kabisa. Hivi leo angalia maulidi nguvu yake ilivyokuwa, alafu angalia athari walioifanya. Wameathiri shekhe, maulidi zilikuwa zinasomwa. Mimi nawashukuru sana watu wa Tanga. Tanga hawana mchezo, wallahi nawaambieni. Shekhe wangu juzi alikuweko kule kule maulidi, wale maanswari mpaka wanajificha. Watu wameamua, wanapambana na kula sahani moja, hakuna mchezo. Walikuja na madoido mpaka yale madoido yao yamegeuka kuwa nakama, wanapigana vita wao kwa wao. Fanya mchezo na mtume ni Muhammad. Leo imefika mahala ukifungua YouTube, matatizo makubwa ya wale wanaojiita maanswari waliotupiga vita kwa muda mrefu na wale wanaojiita masalafi.
Habari nzito mpaka inafika mahala mmoja anasema bora wale wapiga dufu, wapiga ngoma, eti sisi eti hizo ni ngoma hizi, bora wale wapiga ngoma kuliko hawa maanswari, hawa ni zaidi ya mahurafi. Eti sisi wapiga ngoma hawana adabu hata kidogo, shekhe. Yani manake wanatafuta neno baya tu tuudhike. Lakini nasema hicho kishindo walichonacho kinawatosha. Hiyo ndio ile laana aliyozungumza ya silencer. Naam. Ndugu zangu, ile hadithi ya Mtume niimalizie kidogo. Inasema alafu katika yale aliyoridhia Mtume kushikamana, lakini akasema na kunasihiana hasa wale waliopewa mamlaka juu yenu. Yani nyie mtu nasihi mashekhe zenu, sisi ni binadamu, pale ambapo mnaona kuna aina fulani ya matelezo, maanake huku pia hakuna wakamilifu. Ndio maana kwa kuna ulamau sui, wanazuoni waovu. Mtu kasoma, kuna misriyun wahidun kana fi dawlati sudaniya huwa taallama wa tabahara hatta kana min baini man yusharu ilayhi bilbanan fi mas'alati alfiqhiyya. Huyu bwana alikuwa watu wanamwangalia kwa vidole, wanamwashiria kwa ilmu. Faquddimat lahu qadiyatu riba, ikapelekwa masala ya riba, kadhia ya riba. Fa kana huwa almuwajjih, alikuwa ndo mtu wa mada. Sasa akaambiwa ieleze riba. Fasaala alhadirin, hal turidun an uhallila au uharima, je, mwataka nihalalishe au nifanye kwamba riba ni haramu? Yani kwa maaya aliyokuwa nayo na falsafa anaweza kaifanya riba kuwa halali. Hao ni wanazuoni wapo hao. Sasa hawa watu wa namna hii wakiingia wakawakuta watu jahala, habari yake ni kubwa, tena hakuna kuwasogea watu wa sampuli hii. Hapa petu limetuingia jambo hapa, kuna Qur'aniyun. Sisi tuliwapuuza tukaona hawa si wa kuwafuatafuata. Kuna mwenzetu mmoja, hawa wasiosikia hawa masalafi hao, akavaa kikoi akajipamba akaingia kwenye jidali. Wanaoshuhudilia pale ni watu ambao hata ilmu hawana. Wakasikiliza, wakaona yule mtu wa Qur'aniyu hoja zake aya zile, alafu Qur'ani, unajua Qur'ani inapendeza, si ndio eh? Yule bwana ana Kiswahili kingi kisiochukua na aya wala hadithi zenye kueleweka. Matokeo yake akajikuta kenda kutuchukulia wafuasi wetu walikuwa wenyewe wamelala, kawafanya sasa, baada ya kuwa walikuwa kikundi kidogo cha watu wasiozidi hata 10, sasa limeongezeka kundi kwa sababu ya mijadala ya kipuuzi. Mijadala ina nguzo zake na utaratibu wake. Sijui naeleweka vizuri. Mwisho, ili nikae sichukue muda mrefu, hata ile hadithi pia upande wa anaoyachukia Mtume nisiaguse. Katika yale anayochukia tumalizie haya, wayakrahu qila waqala. Hapa ndugu zangu ni pabaya sana. Qila waqala ni uropokaji. Kila kulisemwa, qala amesema, yani uropokaji. Yani wewe kila unolisikia wewe waropoka, walisema kwa watu. Mfano Sheikh Ali Kondela bin Kondela, Sheikh wangu, leo kuna kijana akapigwa risasi kule maeneo ya Ipuli na amefariki. Kijana alikuwa na uwezo mkubwa tu wa kipesa. Leo hii saa 2:30 asubuhi amepigwa bunduki jana, Ni jana asubuhi saa 3 asubuhi. Yule kijana alikutwa na milioni 2, kazikwa leo Alikutwa na milioni 2 katika mfuko wa suruali. Wale jamaa hawakuchukua chochote, lakini taarifa khabaru muntashirun fil mantaqa kanat hunaka 20 malayin. Qila waqala hizo. Mtu hatulia, akisikia jambo tu tayari karopoka, na hasa likimuhusu shekhe, na huo ndo mtihani mkubwa.
Kasikia fununu kwamba shekhe ametoka kwenye nyumba fulani, kuna mabinti, kaenda kufanya dua. Sasa kuna mnafiki mmoja, mtu mbaya, anasema shekhe ana zigo ndani ya nyumba ile. Sasa yeye anasherehesha, wewe wajua leo mimi habari hizi nazijua muda mrefu. Anaongeza. Ndiyo yanotumaliza katika miji yetu hayo. Watu ni waropokaji, ni waongeza habari. Ittaqu qila waqala. Tahadharini sana. Wewe ukisikia jambo kama Muislam tulia. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, fanya uchunguzi wa kina, tulia, sawa eh? Alafu angalia linalomhusu ni nani. Kama ni shekhe, hebu mpe udhuru kwanza. Shekhe ana mambo mengi, ana vikao vya suluhu na vikao vile havichagui, wanaweza kawa wasuluhishwa ni mabinti, ama sivyo jamani eh? Shekhe pia ni mtu wa dua dua, huingia katika majumba kama yale. Sasa wewe hebu mpe udhuru. Sijui nimeeleka uzuri eh? Ni kama mfano mwezi wa Ramadhani, umekwenda ndani ya nyumba ukamkuta mtu kama mimi, au si shekhe, mtu wa kawaida, mtu mzima, mwezi wa Ramadhani anakula mchana wa Ramadhani. Sasa wewe usianze kuanza kuleta habari barabarani, jamani, nimeona maajabu nini, shekhe anakula mchana wali, nimeona mwenyewe. Shekhe mpe udhuru, huenda ni mgonjwa, mpe udhuru. Yani tujitahidi sana kupeana nini udhuru. Sisi tabia hiyo hatuna, tabia hii hakuna. Sisi ni kutoa hukumu tu moja kwa moja, kupeana mambo ya ajabu. Matokeo yake mashekhe wanachafuliwa. Sasa nyinyi mkiwachafua mashekhe wenu mtaongozwa na nani? Hawaji malaika, ni hawa hawa kina Shekhe Ali Kondela, shekhe wangu, Shekhe Ahmed Swedi ndio huyu huyu, Shekhe Ramadhani, shekhe wetu wa wilaya, ndio hawa, hakuna wengine. Ukienda Kigoma, shekhe wetu Dabasi, Allah muhifadhi, Shekhe Mustafa, Allah muhifadhi, Shekhe Kiburwa Idi, Allah muhifadhi, sawa sawa, na wengineo mashekhe waliokuwa kule. Sasa ndio hao wataka muwachafue nyie. Wakati mwingine ni kaushabiki shabiki ka mji tu, atafutwa shekhe akosee ili watu wasemane. Jamani, hata wakigombana mashekhe nyinyi msishabikie, tafuteni sababu za kuwaeka pamoja. Sijui nimeeleka uzuri ndugu zangu eh? Kila waqala wa kathrata suali, sawa sawa na kuuliza uliza haipendezi. Na kuna wengine wanafiki, kauliza mimi nimezini na mwanamke, je, kama nitakuwa ametaka kumuoa yawaje? Hapo anataka alete matatizo. Alete matatizo hapo. Aliyemuuliza anajua itikadi yake ni kwamba ukishaonja hakuna ndoa. Sasa atakalete matatizo ili aseme kwamba huyu shekhe, umeelewa bwana, hajui, anakwenda kwa yule shekhe mhalalishaji. Haya mambo ni masala khilafia, mambo ya khilafu haya. Na khilafu ndugu zangu ni rahma, sawa eh? Khilafu ni rahma. Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahma rabbuka, hawataacha watu kukhitilafiana. Hili jambo la ikhtilafu ni jambo zuri la pendeza, illa man rahma rabbuka, isipokuwa wale waliorehemiwa na Mola wako ndio hawawezi kukhtilafiana, na hawapo hao. Kinachokatazwa ni iftiraq au tafriq. Ndio Allah akasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Farraqu, sawa, farraqu ni farraqa yufarriqu tafriqan, wale ambao wenye kufarikisha dini yao hao ndio wamekatazwa. Lakini ikhtilafu ni rahma, ikhtilafu ni rahma, walfirqatu adhabu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa leo watu watofautiana, unajua kutofautiana kuna raha. Utakwenda kwenye madhehebu yako nyingine ngumu, wana tashaddudi, unahama unakwenda kwa shekhe mwingine. Si ikhtilafu bwana. Sasa wewe umeambiwa huku umekuja ibadhi, watu wakishakuwa kwamba wamekutana kimwili, ndoa hakuna. Haya, na wewe umekolea, si utahama? Unatafuta shekhe wako yule, unaona anajuzisha, unapewa mke. Habari zaje? Kwa hiyo ni rahma. Tuko pamoja, misimamo hiyo. Haya, na si hilo, yako mambo mengi sana. Kuna hadithi hii ikhtilafu, ndugu zangu, la mtafanya niseme sana. Ikhtilafu ina manshau, vyanzo vyake. Inaweza ikawa hasa katika hadithul ahadi, Kumezuka ikhtilafu kwa sababu ahadi yufidu dhanni la yufidu alqat'. Sawa eh? Hadithi ya ahadi inafidisha dhana, haifidishi kukata moja kwa moja kwamba hilo jambo limesihi. Mutawatir ndio yufidu alqat'. Tuko pamoja? Sasa kwa masala kuna hadithi ambao ni ahadi, inaweza ikatokea khilafu ndani yake, kama suala la kumshika mwanamke hali ya kuwa mkono wako hauna kizuizi. Baadhi ya wanazuoni wamesema haitengui udhu. Imam Malik haitengui udhu. Sawa sawa eh? Madhehebu ya Ibadhi pia haitengui udhu ila ukitamani. Lakini Shafi'i anasema ukimgusa tu, man massa mraa ajnabiyya batala wudhuuhu, udhu umetenguka. Sawa sawa, ni masala khilafia tena furuia. Sasa nini watu wagombane katika haya? Haya ni masala ya mashayikh. Tuko pamoja? Kwa ikhtilafu ipo, na ikhtilafu ni njema, ina faida kubwa. Ndio maana Mtume akasema ni rahma, na kutofautiana ndio adhabu. Niseme kwamba tuulize kwa faida, tusiulize kwa ajili ya kuwachonganisha wanazuoni. Aya inasema la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasuukum, msiwe mwapendapenda kuuliza habari, mnaweza mkadhihirishiwa mambo yakakuchukizeni mkachukia. Namalizia kwa Abu Bakar Siddiq, alikuwa likiletwa masala kwake, masala yakifika anauliza hal waqa, wewe unaokuja kuyaleta haya yametokea? Nimekuja tu shekhe nipate faida. Da hata yaqa, yaache paka yatokee. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.